Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nitambue kazi nzuri ambayo anafanya Injinia Mfugale, kazi nzuri anayofanya Injinia Kindole wa pale Iringa na mainjinia wote wa TANROADS Tanzania nzima, ninawapongeza sana kwa kazi nzuri. Lakini zaidi ya yote nimshukuru sana Mheshimiwa mawaziri wote wa ujenzi na manaibu wake wawili wote kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kufanya. Lakini juu ya yote nishukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri na kubwa ambayo anaendelea kuifanya kwa ajili ya mabadiliko ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaanza kwa kuzungumzia swala la uwanja wa ndege wa Nduli. Uwanja wa ndege wa Nduli, Mheshimiwa Naibu Spika, ni uwanja ambao upo mkoani Iringa. Na ninaipongeza sana serikali kwamba kipindi hichi cha bajeti ya 2019-20 tumetengewa jumla ya zaidi ya shilingi bilioni 9 kwa ajili ya ujenzi na uboreshaji wa uwanja huu wa ndege. Na uwanja huu wa ndege, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli ukifika sasa hivi pale Iringa ni burudani tupu. Tunajiandaa kwa ajili ya upanuzi na kuelekea sasa kwenye utalii katika upande wa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo tumejipanga na tunaishukuru serikali kwamba kazi inaonekana na tunaendelea kuipongeza serikali kwa ajili ya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, nitazungumza pia juu ya takwimu ambazo zimetolewa na kamati ambayo inahusu masuala ya SUMATRA na ajali kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo la kusikitisha sana kwamba unaona ajali kwa kipindi hichi cha mwaka 2018-19 bajeti iliyopita, unakuta inasema makosa ya kibinadamu kwenye ajali ni kwa asilimia 76, ubovu wa magari asilimia 16, miundombinu na mazingira ni asilimia 8. Sasa mimi nataka nijikite kwa asilimia 8. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna barabara mbalimbali ambazo zinajengwa na zimeendelea kuboreshwa katika nchi yetu. Nitazungumza barabara inayotoka Dodoma kuelekea Iringa ambayo imekamilika miaka 4 iliyopita. Barabara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia katika kipindi kifupi imeharibika na haitamaniki tena. Sasa unajiuliza ni kwa nini tunawatafuta makandarasi ambao sio waaminifu. Barabara ile ukipita sasa hivi ina makorongo, ina mashimo na ndio inayosababisha ajali kubwa katika maeneo mbalimbali, hasa katika njia hii ya kwenda kutoka Dodoma kuelekea Iringa. Kwa hiyo ningependa pia kuishauri serikali kwamba tunapotafuta wakandarasi basi tutafute wakandarasi wenye viwango na tuwaadabishe wakandarasi wote ambao wanafanya kazi bila kujali maslahi ya Watanzania. Sisemi kwamba kwa kuna wakandarasi wa nje au wa ndani, lakini ninachokisema ni kwamba makandarasi waweze kutizamwa kwa namna tofauti, kwa sababu fedha nyingi zinatumika lakini matokeo yanakuwa ni mabovu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumza pia masuala ya swala moja kubwa sana ambalo lipo katika mkoa wangu wa Iringa, wa barabara ambayo inatoka Iringa mjini kuelekea Ruaha National Park ambayo hata juzi niliongea. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ni ya muhimu sana na umuhimu wake ni kule kwenye mbuga za wanyama za Ruaha National Park. Mbuga hii ya Ruaha National Park, Mheshimiwa Naibu Spika, ndio mbuga kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile katika ukanda wa Afrika Mashariki ni mbuga yenye maslahi makubwa sana. Ni mbuga ambayo ingetuingizia fedha nyingi. Kitakwimu, Mheshimiwa Naibu Spika, Ngorongoro kwa mwaka inaingiza watu watalii 400,000, Serengeti 150,000, Mikumi 70,000, Ruaha National Park ambayo ndio mbuga kubwa ina watalii 35,000. Sasa mimi sioni kama kuna sababu ya kuendelea kutoijenga barabara hii ya Ruaha National Park kutoka Iringa kwenda Ruaha National Park ambayo ni kilomita 104. Tumetengewa shilingi 650 milioni tu. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo lina muhimu, litatuingizia kipato kikubwa nchi yetu ya Tanzania kama tutakuwa makini kuangalia kwa namna nyingine. Lakini mwisho nikumbushe kwamba kuna maeneo mbalimbali katika jimbo langu la Kalenga ambayo hayana mawasiliano ya kutosha. Kijiji cha Lyamgungwe, kijiji cha Kihanga, kijiji cha Magunga, Sadani, Kikombwe, Makota, Ulata, Mwambao, Ikungwe, Kidilo, Kaning'ombe, Makombe, Malagosi, Kihanzi na Liasa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana wizara iweze kutizama kwa jicho la kipekee tuweze kupata mawasiliano ya simu. Mwisho ninaomba niseme yafuatayo. Naomba ninukuu Biblia Takatifu. Luka 11 mstari wa 9 inasema hivi: nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa. Nimeomba. Inasema tafuteni nanyi mtaona. Nimetafuta, sasa nami nitapata. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Nimebisha na mimi waziri utafungua milango. Mwisho mstari wa 10 inasema kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Jamani, naombeni mnifungulie. Mstari wa 11 inasema maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka?
Au akiomba yai atampa nge? Mimi nimeomba mheshimiwa, nimeomba barabara inayotoka Iringa mjini kuelekea Ruaha National Park. Haya yote naomba yaweze kunukuliwa na Mheshimiwa Naibu Spika na waziri muweze kuyafanyia kazi Iringa tuweze kupata barabara ya Ruaha National Park. Nashukuru sana, Mungu awabariki, tuko pamoja sana. Asanteni sana.
Asante sana.